Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, poleni sana na msiba. Tunapoadhimisha misa hii takatifu, tunayo nia ya kumwombea ndugu yetu Mikola pumziko la amani, ili kwamba Mwenyezi Mungu huyu aliyemwita baada ya maisha haya apate pumziko pamoja na watakatifu wake. Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia maisha. Hivyo kwa uhai tulionao, wajibu wetu ni kumshukuru yeye na kuendelea kumuomba aendelee kutujalia afya ya mwili na ya roho, ili katika nafasi ya maisha yetu aliyotupatia tumtumikie kwa uchaji na uaminifu, na kisha baada ya maisha haya basi tupate tuzo ile ya uzima wa milele ya kukaa katika utukufu wake pamoja na watakatifu wake huko mbinguni. Mwenyezi Mungu alimpa maisha ndugu yetu anayelala hapa mbele, na yeye ameyachukua. Tunayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye mpaji wa uzima wetu. Na hata huyu ndugu yetu anayelala mbele yetu, si tu kwamba anatukumbusha kwamba hata sisi siku moja tutalala hapa mbele, isipokuwa anatukumbusha pia wajibu wetu sisi katika maisha yetu, kutambua kwamba wakati wowote na muda wowote kadri ya mapenzi yake anaweza kutuitwa kwake. Hivyo ikiwa tunatambua hivyo, basi kama yeye alivyofanya jitihada katika maisha yake ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, ya kumtumikia Mwenyezi Mungu katika majukumu aliyokuwa nayo, ya kumtegemea Mwenyezi Mungu huyo aliyempa uhai, basi hata sisi pia tunaobaki wajibu wetu ni huo, kuona kwamba maisha na uhai ni mali ya Mungu, na hivyo katika maisha yetu haya aliyotupatia, katika uhai wetu huu aliyotupatia, wajibu wetu wa msingi ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kazi zetu mbalimbali, katika wito, katika maisha yetu. Kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uchaji na uaminifu. Na huo ndio wito wa kipindi hiki cha Kwaresma tunachopaswa kukianza kesho siku ya Jumatano. Kuitwa kuwa watakatifu, kujitakatifuza. Lakini utakatifu unaenda zaidi na unapaswa kuonekana zaidi katika utumishi wetu uliotukuka, tunapomtumikia Mwenyezi Mungu katika shughuli mbalimbali za kijamii. Hapo tunadhihirisha kazi za Mwenyezi Mungu na vipawa vyake alivyotupatia katika maisha yetu tunapotekeleza kwa uchaji na uaminifu. Na zaidi tunapotekeleza hayo kwa uchaji na uaminifu, tunaonesha shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu anayetupatia maisha haya tuliyonayo. Ndugu yetu amemaliza kazi yake. Mwenyezi Mungu alimwita katika utumishi wa shughuli za kijamii.
Tunayo matumaini makubwa huko alikokuwa amefanya hayo kwa bidii, amejituma, na hivyo baraka nyingi za Mwenyezi Mungu na neema nyingi za Mwenyezi Mungu zitakuwa pamoja naye. Lakini wajibu wetu wa kumwombea hauishi. Kama binadamu hapa na pale tuna mapungufu. Wajibu wetu wa kumwombea, na hasa katika imani yetu ya Kikristo Kikatoliki, tuna wajibu mkubwa wa kuwaendelea kuwaombea ndugu zetu wanaopumzika katika amani ya Bwana, ili Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka nyingi na uweza wake mkuu, roho hizo zinazokuwa katika toharani, hao waliotangulia mbele ya haki, tunamuomba hata katika adhimisho hili awapatie pumziko la amani. Na hivyo tunaalikwa zaidi na zaidi kushirikiana kusali kwa ajili ya ndugu yetu, kumwombea pumziko la amani, lakini pia kuwaombea ndugu, jamaa na marafiki, wanafamilia. Mwenyezi Mungu mwingi wa hekima na baraka nyingi awatie nguvu, awajalie neema na baraka zake, waendelee kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao, katika familia yao. Mwenyezi Mungu ndiye anayetupatia yote tunayokuwa nayo katika maisha yetu. Katika somo la jana, katika adhimisho la misa ya asubuhi, Mwenyezi Mungu alijidhihirisha kwamba yeye ndiye tajiri mkubwa, kwa sababu kila kitu tulicho nacho kinatoka kwake. Yeye anatupatia uzima, anatupatia uhai, anatupatia ndugu, jamaa na marafiki, ndiye anayetupatia watoto, anatupatia yote tunayokuwa nayo katika maisha yetu. Kwa kuwa tunayo imani hiyo kwamba Mwenyezi Mungu aliyemuumba ndiye tajiri anayetujalia yote tunayohitaji katika maisha yetu, basi yeye wajibu wetu wa msingi ni kumshukuru katika yote. Kumshukuru katika changamoto na kuomba bila kuchoka. Kumwomba Mwenyezi Mungu, kusali na kumshukuru yeye ni wajibu wa msingi sana katika maisha ya wanadamu na kwa namna ya pekee katika maisha yetu ya Kikristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha katika Injili takatifu tuliyoisoma leo. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Wote wanaomtafuta Mungu katika maisha haya, wanaotaabika na kuhangaika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanaoishi uchaji huo na bidii katika majukumu wanayokuwa nayo wanapohudumia jamii, wale wanaofanya jitihada katika kuwa waaminifu katika wito ule, kama baba, kama mama, kama vijana, watoto katika maisha ya familia, ikiwa mnafanya yote kwa uchaji na mnafanya hayo kwa bidii kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na ikiwa mna imani, Bwana wetu Yesu Kristo anatuahidi katika Injili hii kwamba hatawatupa kamwe, atatupokea katika uzima mpya wa kiroho, atatupokea katika makao yake matakatifu. Na baada ya maisha haya taishi pamoja na watakatifu wote mbinguni, tukifurahi na kumtukuza Mungu. Lakini anatuahidi pia kwamba tutafufuliwa siku ya mwisho. Ufufuo wa wafu katika siku ya mwisho ambao hujulikana pia kwamba ni siku ya hukumu. Mwenyezi Mungu atawaita walio wake mkono wake wa kuume, na hao ambao hawakumwamini na kusahau wajibu wao katika maisha ya hapa duniani, basi watatupwa katika moto wa milele. Basi tunatiwa nguvu na matumaini makubwa katika maneno haya kwamba tutafufuliwa siku ya mwisho. Lakini ujumbe huu una maana hii ya jambo hilo tuliloliongea mwanzoni. Basi tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu leo tunapomsindikiza Mikola siku ya mwisho. Basi Mwenyezi Mungu tunamuomba amsamehe dhambi zake, amtakase, ampokee pamoja na watakatifu wote mbinguni, afurahi katika Bwana. Nasi tunapaswa kuendelea kumwombea bila kuchoka, ili Mwenyezi Mungu mwingi wa hekima na huruma kubwa ampokee katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.